Pastor, Biblia inasema mali na nyumba mtu hupewa na nani? Lakini mke mwema mtu hupewa na. Akauliza swali, unajuaje mke uliye naye umepewa na Bwana? Nikajibu hivi, unataka ujue kwamba umepewa ama na nani? Biblia imeeleza hivi, neno lake ni taa na ni mwanga. Ikiwa vigezo ulivyotumia vilitokana na neno la nani, maana yake aliyekufanyia ubaguzi ni nani? Lakini kama unataka mwanamke wa Kigogo, sasa lazima niambie kwenye Biblia hiyo ni Mathayo ngapi mke mwema lazima awe mgogo? Hiyo mnanielewa ninachokieleza hapa? Kama wewe kipaumbele chako awe mgogo, nafanya mfano, maana yake mke wako umepewa na wagogo. Kama huyo mwanamke yeye ni kwa sababu ni mtu wa kule Mara, basi watu wa Mara wamekupa mke. Usije ukasema nimepewa na Bwana, na kumbe kigezo na masharti ni vitu vile vya Mara. Mtu mmoja akaniambia, pasa, wake zetu wengine wakibaki wanawake wabaki, wao kwangu wabaki, wengine wanaenda uinjilisti yeye abaki. Yani nina shida, yani yeye mambo ya kiutume hafanyi. Siku moja nikamuuliza swali, huyo aliniuliza, nikasema wakati unaenda kuoa ulitafuta mwinjilisti? Tusibabaishane saa hii baada ya miaka ndani ya ndoa. Wewe ulitafuta nani? Si bado unayo yule yule? Nani amekwambia saa hii unataka mwinjilisti? Wakati unataka kuoa ulikuwa na kipaumbele hicho? Tusiharibiane mudi. Bado unaye. Ulitaka mwanamke mrefu kama twiga, maji ya kunde, yuko namna hii, si bado yuko hivyo? Sasa mbona unapopatika kaa na huyo uliyemtafuta tangu mwanzo. Wewe unasema mume wangu yuko hivi na vile, wakati unachumbiwa si ulitafuta mwenye gari, ulitafuta mwenye nyumba, ulitafuta mwenye ofisi, si bado anazo? Sasa unatupigia kelele ya nini? Ikiwa vigezo vilitoka kwenye neno, maana yake ndiye amefanya hivyo. Maana yake ikiwa nimeacha kutenda kwa sababu Mungu amesema usitende, maana yake hapo ndipo unamkimbilia nani? Kumkimbilia Bwana ni hivi, unapokataa kutenda kwa kuwa tu Mungu amesema hapana, hapo ndipo unamkimbilia yeye. Kama ni afya yako imeharibika, matibabu yanazidi kuharibika, hali inazidi kuwa ngumu, na hapo kuna mawazo, ukienda kwa hawa ukapiga ramli namna hii, hii ni jambo dogo tu, mbona mambo yatakuwa vizuri. Halafu unasema Mungu amesema tusiende kwa waganga, tusiende kwa wachawi, tusiende kwa wapiga ramli. Hapo unasema kama ni kufa niko tayari. Huyo mgonjwa maana yake anamkimbilia Mungu. Ulikiwa na uwezo wa kutenda, lakini huwezi kutenda kwa sababu Mungu amesema. Pale ndipo unajua uwezo wa neno la Bwana. Hapo ndipo unamkimbilia yeye. Daudi hakuhitaji kupingana na huyu wala kupambana na yeye. Hata Mungu alipowawekea sindano ya usingizi, bado alisema siwezi kufanya, kwa kuwa nani awezaye kufanya alichokataa Mungu? Kwa hiyo anaposema Mungu ndiye kimbilio letu, maana yake tunapotii imeandikwa, hapo ndipo watu wanamkimbilia Mungu. Maisha ya kutomtii yeye ni kwamba Mungu sio kimbilio letu. Kwa hiyo baada ya kusema nitakwenda nikimtumaini yeye, kumtumaini yeye maana yake amesema tenda, hilo nitatenda. Amesema acha, hilo nitaacha. Si kwa sababu watanishitaki, si kwa sababu wataniua, ila kwa sababu Mungu amesema. Ndio kisa ambacho leo tunapojifunza Daudi anapotueleza yeye ndiyo kimbilio letu, ni kile alichopitia Daudi.